Shemeji. Shemeji.
Shemeji.
Okay, ne. Vipi lakini?
Safi shemeji.
Naona umebarikiwa siku ya leo kuja maeneo haya. Karibu bwana. Sasa oh. Mazao umekuja bwana.
Usihangaike shemeji, usihangaike.
Chukua nani huko kalia kijiwe. Shemeji.
Ah, nitasimama tako kiweke.
Shemeji, kalia kijiwe basi kipata hata baraka bwana. Kalia kijiwe shemeji.
Oh, nikikalia hilo jiwe nitakalia na maneno yangu niliyokuja naye.
Kaa bwana yeye.
Usihangaike sana maana kilichonileta hapa ni kidogo.
Shemeji. Hata kama hicho kidogo kalia jiwe lipata hata baraka zako bwana.
Ah, usijali, usijali, usijali. Weka jiwe lako chini, leta niweke hapa chini tuongee mwenyewe.
Sawa.
Sasa mimi kilichonileta hapa, nimekuja kwa shari, sijui ni kwa uvumba. Mimi nimekuja kukwambia hivi, wewe muuza mkaa,
Mimi. Yaani wale watu wananijua mtaa mzima, mimi nauza mkaa. Mimi na magunia nakuja hapa magunia mengine mpaka nani Ujerumani, mengine kutoka Washington. Nauza mimi ni chapu kwa nauza ni fresh. Maisha yanaenda.
wewe si shemeji,
Yeye ndio shemeji yako ukweli wa nguvu na mtaa mzima wote wanafahamu kuhusu mimi.
ila kuanzia leo mimi wewe sio shemeji yangu. Usipende kujua sababu au chanzo cha kutokuwa shemeji yangu, maana najua taarifa umezipata za mameneja hao wamekuja wamefungua studio.
Hawa vijana wawili waliokuja nyumbani tangu asubuhi wakamfanya mke wangu mimi hajapika mpaka mimi nimerudi sasa hivi na vidonda vya minyoo vinanisumbua. Wewe nao umekujaza kama walivyomjaza wao, si ndio?
Ah, bwa shemeji, wale ndo sasa hivi ndo mashemeji zangu.
Ha?
Pale ndo njia yetu, yaani kama ni maji tumefuata mkondo. Hao ndo wataibua vipaji vyetu ambao sisi tulikuwa tunateseka. Sasa unakaje na dada yangu hapa? Dada yangu atakaje kwenye huu mkaa kabisa? Unampaka masizi kila siku.
Shemeji, wewe huwezi kuongea hivyo, yule mimi yako nimetoka naye mbali. Mimi mpaka napata ngilia kiuno kwa sababu yake yeye hapa kuuza mkaa ile kuinama kuinuka. Wewe unakuja unaniambia vitu kama hivyo.
Hiyo ngiri ni matatizo yako, sio matatizo yangu.
Mimi tena navompambania dada yako tena leo hii sasa jumba bovu nadondokea mimi, si ndio?
Sasa shemeji, naona kama tunazidi kwenda mbali sana. Ujumbe wangu ushafika. Ukiniona tena usiniite shemeji.
Pote lea pote, lakini nataka nikwambie kabisa watakujaza wale. Kama dada yako kashajazwa na wewe umeshajazwa kama hivyo, wote mmejazwa. Sawa, fuata mkondo hivyo hivyo mjinga wewe.
Ila ujumbe umefika.
Lakini nasemaje shemeji, nisikize basi, chukua basi hata mkaa kama unahitaji mkaa shemeji, acha ujinga, yale mapenzi. Najua hiyo gesi itaisha tu mjinga wewe. Watakujaza kama walivyo. Shemeji.
Wewe mama. Ngoja nikuulize kitu.
Umeita defender?
Yaani tulia.
Sio defender, nimekuja kumaliza. Wewe umejifanya mbabe, nimemleta mbabe wako.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijue. Yaani mimi nina mbaya, mitume manabii wote wanajua. Yaani wote wanajua kama mimi nina mbaya. Halafu ukijifanya ni muuni, mimi ni muuni zaidi yako.
Amna, mimi sio.
Kwenye koo letu sisi hapa unavyotuona.
Ko.
Yaani acha ujinga, sio koo.
Sasa
Yaani sisi wote kwetu ni wasanii. Yaani mimi ukiniacha mimi, ukimwacha Rose Muhando na Bahati Bukuku hii nyimbo lemba, nitampenda nani ile kaimba Michael Jackson. Wote sisi ni wasanii kwetu.
sawa.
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 Dada yetu msanii, sisi wasanii, na ndio maana yule dada yetu tukamkabidhi kwa Masawe.
Ndio.
Hey.
Masawe mkamkabidhi.
Si unanipata hapo? Yaani ndio maana tukamsogeza kwa Masawe ili mradi sisi tupate daraja kwa watu ambao wenye pesa zao.
Okay. Labda mimi nizungumze tu kwa ufasaha. Mimi nimewasikiliza ndugu zanguni, mara nyinyi hamjui nguvu za kiume zikoje kwenye mantiki ya mahusiano.
Hiyo nalijua. Alafu jengine, hivi unamwona Masawe vizuri? Yaani Masawe hapa ameweka nini? Yule jamaa ana nguvu, yule jamaa ina nguvu, inajenga, inabeba manini yule? Matufe yale. Matufe yale anabeba kwenye shingo. Kwanza kajaza cheni.
Mnadanganyika na masuala yake yale. Masawe ni nani? Masawe kwangu mimi, Masawe ni nani? Hivi hebu niambie kitu kimoja. Ninauza gunia 6 kwa siku hii moja. Yeye anaweza kuuza mkaa yule.
Kwa hiyo
Nisikize ni mimi. Kwa hiyo unanikunja hadi mimi.
yaani bado unaleta ubishi. Unamjua Masawe? Yaani lile jitu, nisikilize wewe.
Sikiza, anaiba hapa hapa kofi yangu. Sawa.
Unamjua Masawe? Yule Masawe ana vipesa bwana.
Masawe ana nguvu, ana janti yule, ana janti nguvu Kiingereza hicho. Masawe anabeba nini matufu yale sijui mangapi hapo kwenye shingo na mtu anguki hivi nikikupa moja wewe anaweza kastahimili.
Lakini nataka kujua Masawe mdogo Masawe mnamuona nyinyi mnavyomuona vile na vile anapendeza anatupia, mnamuona basi ile barabara, mnamuona kwamba yeye ndo anaweza. Nisikize mimi nampambania dada yenu, angalia muone vigunia hivi hapo na viuza hivi hapo vinatoka mpaka Sauzi.
Kama ukiendelea na dada yangu. Kama ukiendelea na dada yangu, nitakunyonga sehemu ya siri, alafu utakao ushangae mbwa.
Aha. Na mimi nikisema nianze kukua na mimi sinaweza nikakua. Ye Mungu wako bo. Nasema mimi nimekubali, mnataka nini? Sawa, amani, sawa, sawa. Nini kwa tatizo nini?
Tulia sasa.
Tuliza kumba, tulia, watu waongee wakubwa wenye pesa zao.
Nimetulia. Nimetulia kama jini nitatoka. Konde hizo nini?
Mimi naomba tumwache kwa sababu naona kabisa kama nikiendelea nitamfanya kama nilivyofanya dada yako.
Sawa. Taki.
Eti dada yako, dada yangu.
Nakujua sasa.
Taki.
Wewe.
Nendeni. Mimi nimekubali. Sawa. Mko chini auliza lakini nendeni. Mimi lakini kumbukeni yale ni mahusiano na hamwezi kututenganisha. Wewe mtoto wa kiume yule kajazo na wewe umejaza kubwa zima, mwili mkubwa unajaza. Basi mkaa huu kama mnataka na mkaa mchukue mwende nao. Wewe mjinga tena wewe ndio umeenda kumuita mshenzi huyo. Mnamjua nimetoka naye wapi yule? Haki ya Mungu na hapa na huu mtaa wote nitaufunga huu. Ah, 80 ya muziki. Ni hao wawili. Hey! Mnajua mahusiano yalivyo?
Chérie na nga nalingaka yo mingi. Bebe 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 wanga wa motema pasi eleki nabungi nzela. Bebe bebe, unasikia hiyo?
Yaani ndio maana unanifurahishaga. Na ndio maana moyo wangu uliamua kukuchagua wewe kwa sababu najua nitakuja kupata raha duniani. Hizo ndo raha za dunia. Umeona? Yaani moyo wangu haujafeli kabisa kuhusu wewe. Umeona? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Nisiwe mchoyo wa fadhila. Toka nilipokuwa na wewe maisha yangu yamebadilika. Cha kwanza sikutegemea kama ningekuwa mwanamuziki.
Kweli.
Cha pili, kila siku mimi kwangu sherehe tu. Tena hususan ninapokuwa na wewe, hatari. Sijawahi kuona. Umeona?
Yaani mimi mwenyewe hapo
Ehe. Alafu nyimbo yangu inatoka lini?
wimbo wako si unajua nilikuwa nimesafiri ndio nimerudi hapa. Wimbo wako mbona hii wiki tu tunaanza next week hapa wimbo wako utakuwa hewani kwenye ma radio, kwenye ma TV. Lakini kingine bwana, mimi bwana sijawahi kupendwa kiasi hicho. Yaani sijawahi kukutana na mwanamke. Sasa mimi tabia yangu inakuwa ni kukutana na wewe unapita zangu, unapita zangu, lakini wewe umenibamba. Umenibamba, naona kabisa na furaha kila kitu. Ndio maana nilikuwa nafikiri kama ni masiara, kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi bwana umenibamba, umenikamata.
Lakini mbona bado kabisa? Yaani kama picha ile ni trailer tu.
He, kumbe bado.
Yaani bado kabisa. Mimi najua kwenye mapenzi sinago babaifu.
Mungu wangu.
Mimi sio mbabaifu na wala sio mgaigai. Alafu nikipendaga huwa sipendagi, yani huwa si test mapenzi.
Mungu wangu.
Kabisa yani. Kwa hiyo relax to enjoy.
Sawa, na enjoy. Yaani nimepita huko na huko, huko na huko, lakini kwako na enjoy kabisa.
Sasa hapa cha kufanya, ngoja nikaandae msosi. Andae msosi alafu tujue nini tunaende, kitu gani kinachoendelea.
Kweli. Yeah. Mimi mwenyewe nimesikia kama njaa njaa hivi. Kwani leo unapika nini?
Utakiona tunacho kwa sababu leo nataka nipike chakula ya amazing kabisa.
Unajua mimi mandazi nazi sipendi.
Hiki hicho cha mafuta lakini kiko tofauti.
Sawa. Basi andaa vitu vizuri mama, nipate raha.
Hamna shida.
Sawa sawa.
Raha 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 raha. Raha tu.
Marula. Aiseni aje jomba. Wewe unafanya siku tatu studio uonekani aisee.
Masawe.
Shida ni nini?
Masawe.
Kumbe umekuja umeka aisee.
Mungu wangu. Kumbe tulifungua studio.
Wewe unasemaje wewe? Ina maana Marula wewe hujui kama tumefungua studio wewe?
Masawe. Yani nilikuwa nimeshasahau kabisa kwamba tulifanya project yetu ya kufungua studio, kusajili wasanii nini nini.
Ewo.
Na nimesahau kabisa kwamba nini tulifungua studio.
Ina maana hujui kama tumefungua studio?
Mungu wangu. Yeye nilikuwa nimeshasahau hata sielewi.
Wewe umelogwa.
Yaani mwanamke sio kanifanya nini jamani?
Amekufanya nini wewe Amarula? Wewe una matatizo gani ya akili arifu?
Na si ndo nakwambia mwanangu, toka siku zote niko hapa kwa huyu mwanamke, kwa huyu mama.
Hizi siku zote tatu uko kwa huyu mama Kihangaiko.
Si mama kihangaiko niko naye hapa. Nipo hapa nakula tu, nalala, kunibembeleza nini nini nini.
Kiamu kuna wanawake mafundi hapa duniani sijapata ona.
I say, siwahi kupenda kwa kweli.
Aisee jamaa umesahau kabisa, aisee kazi zinatu.
Nilikuwa nimeshasahau kabisa kwamba tuna
Naomba ukavae tuondoke aisee, tuende zetu tukafanye kazi huyu jamaa.
Hey, Mungu wangu. I say.
Yesu wa.
Masawe.
Huyu mwanamke amekufanya nini sasa?
Mimi hata sielewi toka tu nilikutana naye alivyoniambia kwamba inabidi ukae hapa, yani nipo hapa, yani hivi kama unavyoniona hivi, yani niko kwenye kanga nimekaa tu, ananibembeleza chakula kizuri na nalala hapa napata raha tu. I say, sijui kanifanya nini mwanamke.
Nenda kavae tuondoke bwana.
Kwa hiyo nibadilishe.
Badilisha nguo tuondoke. Kuna ma project kibao kule, kuna mtoto mmoja amekuja mweusi hivi mkali.
Ai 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 ai. Basi wache mwanangu, wache nibadilishe.
We nenda.
Alafu tujue tuendelee na mambo mengine. Hey.
Aisee hapa Tanzania kuna watu mafundi, ni bora ukamatwe na tirafiki kuliko kukamatwa na mtoto wa kike. Hii shida hii. Watu ni baadaye.
Kiru.
Ah, siku tatu. Kasahau na studio. Sijakiona mtu kama huyu. Oya we Amarula.
Sawa.
Oya.
Twende zetu.
Twende bwana. Sasa jamaa umeshangaza siku tatu aisee studio.
Mwanangu unajua tena yani ndio hivyo.
Wewe umelogwa.
Sijaroga mwanangu.